Hi guys, leo naenda kuonesha jinsi ya kufanya uso wako usiwe mkavu. Nitachukua kibakuli changu, nitaweka unga wa manjano, nitaweka unga wa liwa na nitaweka unga wa kahawa. Baada ya kuweka vitu vyote, nitachanganya pamoja na maji ya limao. Unaweza kuweka asali kama unayo na ukachanganya michanganyiko yote ambayo nimekutajia, ambao ni unga wa manjano, unga wa liwa pamoja na unga wa kahawa, na ukaweka na limao pia pamoja na asali. Na kama hauna limao unaweza kutumia rose water. Na nahakikisha mchanganyiko wangu unajichanganya vizuri ili vyote vienee. Na baada ya hapo vikiwa vimechanganyikana vizuri, sijatoa mbegu, lakini unaweza kutoa mbegu, sio lazima uache mbegu kama mimi nilivyoacha. Nitatumia brush kuweza kupaka mchanganyiko huu, lakini kama hauna brush basi unaweza ukatumia mikono yako mwenyewe na ukajipaka usoni. Na hakikisha napaka mchanganyiko huu vizuri kwenye ngozi yangu na unaenea vizuri. Na hata wewe ukiwa umechanganya, hakikisha uso wako unaenea mchanganyiko huu ambao umeutengeneza, mchanganyiko ambao ni wa maji ya limao, unga wa kahawa, unga wa liwa pamoja na unga wa manjano. Na kama hauna unga wa liwa unaweza ukaacha ukaweka binzari peke yake. Na baada ya kuweza kuchanganya mchanganyiko wangu, nasubiri kwa muda kidogo ili iweze kukauka vizuri kwenye uso. Yes, kwa unaweza kukaa sehemu ambao kuna upepo, sehemu ya feni, unaweza ukajipuliza mwenyewe au unaweza ukafanya shughuli zako tofauti tofauti, unahakikisha unga wako usoni umekauka. Kwa baada ya hapo, baada ya muda unga wangu umekauka, mimi mchanganyiko umekauka vizuri kabisa kama unavyoona. Ndio, kwa hiyo baada ukiona hivyo unaenda kuosha kwa maji aidha ya uvuguvugu ama maji au maji ya baridi. Na mimi nimeosha uso wangu kwa maji ya baridi tu ya kawaida ambayo ni tiririka. So baada ya hapo unaweza tumia shower gel, unaweza kutumia sabuni yoyote nzuri kwa ajili ya uso wako ambao haitozuru, haiwezi kuzuru uso wako. Na mimi nimetumia milk cream kuhakikisha nimetoa rangi yote ya manjano. Unajua manjano kidogo yanakuwa na rangi ya njano, kwa hiyo nimehakikisha naitoa vizuri taratibu, na baada ya hapo nitaosha tena. Naosha vizuri, hakikisha, kwa sababu hii ndio stage ya mwisho, hatutaosha tena. Kwa baada ya kuosha uso wako vizuri, unaofuta taratibu, hakikisha uumizi uso wako, tumia taulo laini. Na baada ya hapo paka mafuta yoyote, lotion yoyote, na baada ya muda utaona mabadiliko katika uso wako. Thank you guys, see you soon.